Kwenye wudhu ni kuanzia hapa kwenye machipuko ya nywele mpaka chini ya kidevu, kwenye sikio hapa linapoanzia mpaka sikio la upande mwingine. Huu ndio uso, ili upate zile fadhila kamili za kufutiwa madhambi yako, lakini pia ili udhu wako pia uwe udhu sahihi. Aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, asbighu alwudhu'a, tawadheni udhu uliotimia. Lakini pia akasema wailun lilaqabi minan nar, ole wao wale ambao hawafikishi maji vizuri sehemu za nyuma za miguu yao, hiyo miguu itakwenda kuchomwa motoni, sehemu za visigino huko. Wailun lilaqabi minan nar. Kwa hiyo ili upate fadhila za udhu zilizotimia, kwanza tawadha udhu uliotimia ili upate fadhila, ikiwa ni pamoja na kusamehewa madhambi, basi hakikisha udhu unaotawadha ni udhu uliotimia, usijipunje. Na huo udhu uliotimia ndio udhu unaokubaliwa kisheria na ndio udhu ambao unaitwa udhu unaofanya swala yako iwe sahihi. Tofauti na hapo, ukipapasa tu mwili wako au vile viungo vya udhu kwa maji tu na kuparaza juu juu bila kukamilisha kiungo, udhu wako unakuwa haujatimia na zile fadhila pia unazikosa. Jambo la kwanza hilo, ili tupate hizi fadhila zilizopo kwenye alwudhu. Lakini jambo la pili la kuzingatia ili tupate hizi fadhila na hizi thawabu, ikiwa ni pamoja na kusamehewa madhambi, ni kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwahi kuwaambia masahaba zake, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi ad-darajat, je, nisiwafunze jambo ambalo mkilifanya Allah atawainua daraja zenu duniani na akhira na atawasamehe madhambi yenu. Qulna bala ya Rasulullah. Masahaba akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, tufundishe, tujulishe ewe Mtume wa Allah. Bwana Mtume akataja mambo matatu. Jambo la kwanza akasema alayhi salatu wassalam, isbaghul wudhu'i ala almakarihi. La pili akasema wa kathratul khuta ila almasajid. La tatu akasema wantidharu as-salati ba'da as-salah fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Katika mambo ambayo mkiyafanya Allah atawainua daraja fi dunya wal akhirah, atawasamehe madhambi. La kwanza akasema isbaghul wudhu'i ala almakarihi au fi almakarihi, kutawadha udhu uliokamilika hata pale panapokuwa na kero wakati wa kutawadha. Kero wanazuoni wamefasiri ni kama vile kutawadha maji baridi wakati wa baridi. Ni katika nyakati ambazo zinapelekea wengi tukitawadha udhu wetu haukamiliki. Sijajua kwa Zanzibar msimu wa baridi ni upi, lakini tulikotoka huko hivi sasa ndio msimu wa baridi. Unaamka asubuhi baridi kali na maji pia ya baridi, ukitia kidole kwenye maji kinakaribia kuganda, na inawezekana huna namna ya kuyapasha yale maji. Sasa muda kama huu, Mtume katoa angalizo la ziada, ukiweza kutawadha udhu kamili, fadhila zako pia ni kubwa zaidi. Isbaghul wudhui ala almakarih, kutawadha udhu uliotimia wakati kuna mambo ya kukirihisha, kuna makruhu, kuna adha fulani utaipata. Kwa hiyo wakati wa baridi na wakati labda wa maradhi, kiasi ya kwamba mwili wako hautaki maji baridi, ukiweza kutumia maji bila ya kujiingiza katika madhara, umefanya jambo kubwa muhimu sana kwa wakati huo. Jambo jingine la kuzingatia kwenye udhu wetu, ili udhu uwe ule utakaokuwa sababu ya kusamehewa madhambi, tujiepushe na israfu wakati tunatawadha, sababu israfu jamani ni dhambi. Kwa hiyo kama kwenye kutawadha kuna kusamehewa madhambi, isiwe ule udhu wenyewe ni sababu ya kutafuta madhambi mengine. Alisraf, wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, msifanye israfu, Allah hawapendi wanaofanya israfu. Na israfu maana yake ni kutumia zaidi ya vile unavyohitajia, kwa tafsiri nyepesi. Jamani, katika neema tulizonazo zama hizi ni neema ya mifereji haya mabomba, unafungua maji yanatoka. Mara nyingine unasikia raha tu, unaweza ukaenda sehemu ya kutawadha, watu wanapiga stori, maji yamefunguliwa yanamwagika, mtu anatawadha na lita 5, Wengine wanafika mpaka lita 10. Yale maji ya kuflashia uwani ndio maji yanayotumia mtu kwenye kutawadhia, na wala haoni wala hahisi hilo. Kwa nini? Kwa sababu ni kiasi ya yeye kufungua na maji kutoka. Hapana, Mtume alayhi salatu wassalam maji aliyokuwa anaogea, wachilia mbali kutawadhia, ni maji kidogo sana, mpaka baadhi ya masahaba walipata wasiwasi kwamba kweli maji haya yalikuwa yanatosha kweli kwa Mtume kuogea. Wengine wakasema hatuwezi. Wakaambiwa yalikuwa yanamtosha yule ambaye ni bora kuliko nyinyi na mwenye nywele nyingi kuliko nyinyi. Utumiaji wake Mtume alayhi salatu wassalam ulikuwa ni utumiaji wa kuchunga israfu. Jamani, tumeusoma udhu wa Mtume alayhi salatu wassalam katika namna alizokuwa anatawadha ili kupunguza israfu. Alikuwa anaingiza mkono wake kwenye chombo kilicho na maji baada ya kuosha viganja vyake nje. Wakati huo hapakuwa na mabomba hivi, labda maji yalikuwa yanawekwa kwenye bakuli, jagi au mfano wake. Kwa hiyo alichokuwa anafanya Mtume alayhi salatu wassalam wakati anaanza kutawadha zile mara tatu za kusafisha viganja vyake, anamwagia hivi, anasafisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Baada ya hapo, anachota maji kwa mkono wake, anapandisha mdomoni na puani, anachota maji kwa mkono wake kwenye kile chombo, anakuja kukosha uso wake, wahakadha miguu yake pamoja na mikono yake. Na utawadhaji huu ni utawadhaji ambao unazuia sana israfu. Maji haya hapa nusu lita katika hali ya kawaida yanatosha kabisa kutawadhia haya. Jamani, kweli uongo? Maana kutawadha sio kuoga. Kutawadha nusu lita hii inatosha, na ingekuwa tuna beseni hapa tungetawadha na tukabakisha ya kunywa kidogo. Lakini ukienda kwenye mabomba yale, haya yote haya ni ya kuoshea viganja viwili, tena ile mara ya kwanza tu. Kwa hiyo hii ni israfu jamani, ambayo tunatakiwa tuiepuke ili tupate zile fadhila za nini? Fadhila za alwudhu, kwa sababu israfu ni dhambi na wudhu ni ibada, na kwenye ibada hii tunatafuta fadhila na thawabu. Kwa hiyo usiingie kwenye dhambi kwa ajili ya kutafuta fadhila na thawabu. Epuka hii dhambi ya kwanza ili upate zile fadhila nyingine zinazofuata. Aidhan, katika mambo ya kuzingatia kwenye udhu wetu ili uwe udhu sahihi utakaokuwa sababu ya kupata fadhila, tuanze na bismillah, tumalize na dua. Taban, bismillah imethibiti kuwa ni katika maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tunapoanza kutawadha tuanze na bismillah, na tunapomaliza tumalize na dua. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ukiishia hapo inatosha. Hii imethibiti wala hakuna shaka, japo baadhi ya wanazuoni wamesema kuna nyongeza nyingine pia, baadhi wameithibitisha Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, mpaka hapo. Pamoja na kuwa baadhi ya wanazuoni wanasema hii ziada ni dhaifu, lakini wengine wanasema hii ziada ni sahihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Hamna. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Kama utaongeza unaishia hapo. Hii maana yake tunatakiwa tuepuke pia mambo ya bid'a yaliyoingizwa kwenye udhu, ili udhu wetu uwe kama udhu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika mambo yaliyoingizwa kwenye alwudhu ni kila kiungo kuwekewa dua yake. Mtu anapokosha uso, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Huo uso kama unausomea dua hiyo, mkono Allahumma atini kitabi biyamini, sijui mguu na dua yake, huo udhu si utamaliza nusu saa jamani? Ukiangalia ni maneno mazuri, lakini hayajafundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anza na bismillah, ukimaliza malizia na hii dua, udhu wako utakuwa umekaa sawa. Na katika mambo tuliyorithishwa hatujui yametoka wapi. Kama mtu ana dalili atatusaidia. Baada alwudu, wengine ili waombe dua wanaelekea qibla, wanainua kidole hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin.
Au na nyinyi pia mnainua? Wanainua vidole wakiwa wameelekea kibla watatusaidia. Nani alisema tuinue vidole alafu tuelekee kibla wakati tunasoma dua? Wakati kutawadha kwenyewe hakuna sharti ya kuelekea kibla, unaelekea popote vile. Kadhalika kuomba dua hii hakuna sharti ya kuelekea kibla, lakini kama mtu ana dalili inayomwelekeza aelekee kibla, atakuwa ametupa faida mwisho wa darsa insha Allahu taala. Hii ndiyo maana man tawaddaa nahwa wudhui hadha, atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu. La mwisho la kumalizia, ili udhu wetu ufanane na udhu wa Mtume, iwe ni sababu ya kupata hizi fadhila. Imethibiti Mtume aliwahi kutawadha mara moja moja, mbili mbili na tatu tatu. Wanasema wanazuoni, Allah warhamu, sunna ni kusampulisha. Bimaana wakati mwingine unapotawadha unaweza ukaidhirika na mara moja moja tu, madamu maji yanaenea kwenye kiungo. Mara nyingine mbili mbili, mara nyingine tatu tatu. Bimaana kwenye kuosha mkono ukaosha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwenye kupandisha maji hakadha mara tatu, kwenye kukosha uso mara tatu, sunna. Lakini pia ni sunna kutawadha mara mbili mbili. Umeosha mkono mara mbili, ukapandisha maji puani mara mbili, ukaosha uso mara mbili. Cha kuzingatia ni kiungo kuenewa na maji. Lakini pia unaweza ukatawadha mara moja moja, bimaana ukaosha uso mara moja tu, ili mradi maji yamefika kila sehemu ambayo imebebwa na jina uso. Ukaosha mkono mara moja tu, madamu maji yameenea kwenye mkono wote, kadhalika ni sunna. Kwa hiyo Bwana Mtume akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, si kwa wingi wa maji wala kwa uchache wa maji, inabaki kuwa ni sunna. Katika makosa tunayoyafanya kwenye kutawadha wakati wa kuosha mkono ni kutenganisha kati ya kiganja na mkono, wakati kwenye mkono huu wote ni mkono, kuanzia ncha ya kidole kirefu mpaka kwenye hii fundo ya mkono, huu wote ni mkono jamani. Kwa hiyo katika makosa baadhi yetu tunapotawadha kwenye mkono, mtu anaishia tu hapa, anaosha hadi hapa eh? Huu pia ni mkono, pamoja na kuwa mwanzo uliosha viganja vyako viwili, lakini wakati unakuja kuosha mkono lazima pia na kiganja urudie kukiosha, wa ila utakuwa umetawadha nusu kiungo na udhu wako utakuwa kwenye mushkila. Almuhim, jambo la kwanza ambalo ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu ni alwudhu, kutawadha, tena udhu uliokamilika. Udhu fadhila zake ni kubwa zaidi ya kufutiwa madhambi, lakini ni sababu ya kupata nuru kwenye viungo hivi vya udhu siku ya Kiyama. Imekuja kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kuwa amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ummati yud'auna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari wudu, hakika umma wangu utaitwa siku ya Kiyama ghurran muhajjalin, wakiwa wanameremeta kwenye mikono yao na miguu yao, min athari alwudu, kutokana na athari ya udhu. Bimaana viungo vyote vilivyokuwa vinakoshwa wakati unatawadha katika hii dunia vitakuwa vinawaka taa yaum alqiyama, vinatoa nuru siku ya Kiyama. Akasema Abu Huraira, faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal, yoyote ambaye anataka kurefusha nuru kwenye viungo hivyo basi afanye. Jambo la pili ambalo ni sababu ya kufutiwa na kusamehewa madhambi yetu, as-salawatul khams, swala tano hizi za fardhi, salatu dhuhur, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha, salatu al-fajr. Amesimulia Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, wal hadith ma'ruf, as-salawatul khams, swala tano, waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa ramadhanu ila ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kabair, ni sababu ya kusamehewa madhambi yaliyopo hapa katikati kama mtu ataepuka madhambi makubwa. Bimaana muda wa kumaliza swala moja mpaka kufika swala nyingine ya fardhi. Umeswali salata al-maghrib, hapa katikati kuna vijimakosa makosa utavifanya. Unapoingia kwenye salatu al-isha, Allah anakusamehe haya madhambi uliyoyafanya baina al-maghrib wal-isha. Wa hakadha unaposwali salata al-isha mpaka ukaingia muda wa alfajiri ukaswali alfajiri, Allah anakusamehe haya madhambi hapa katikati.
Hivyo hivyo kuanzia alfajiri mpaka adhuhuri, adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka maghrib, daima dawama. As-salawatu al-khams kaffaratun lima bainahuma au lima bainahunna ma lam tughsha al-kabair. Swala tano kuanzia swala moja mpaka swala nyingine unasamehewa haya madhambi ya hapa katikati, madamu hujafanya dhambi kubwa. Sahaba mmoja wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam akiwa sokoni huko, na masokoni kuna fitna nyingi, kuna mitihani mingi, na nafikiri katika darsa zetu za kesho inawezekana muhadhara baada al-maghrib kesho insha Allah taala tukazungumzia adabu tajiri almuslim, adabu ambazo anatakiwa ajipambe nazo mfanyabiashara wa Kiislamu, awe ni mfanyabiashara mkubwa au mjasiria mali. Kwa hiyo huyu bwana yuko sokoni huku, ameingia mwanamke kwenda kununua bidhaa, kama vile akamgusa huyu mwanamke na haikuwa halali yake, lakini nafsi yake ikamlaumu kwa sababu ni dhambi hii. Akamfuata Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, nimefanya kitu fulani, nimefanya dhambi fulani, tauba yangu ni ipi? Bwana Mtume akamwacha mpaka wakaswali. Walipomaliza sala akamsomea maneno ya Allah azza wa jalla, waqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema hufuta maovu, na katika mema ni hii sala. Akamwambia kwa sala uliyoswali dhambi yako limesamehewa, nenda. Ya Rasulullah, ni kwake yeye tu? Hapana, kwa watu wote, kwa Waislamu wote. Huu ukawa ni mfano kwa vitendo kwamba katika vitu ambavyo Muislamu akivifanya madhambi yake anasamehewa ni pamoja na as-salawatul khams, kuswali swala tano. Ma min muslimin yatatahharu wa yutimma at-tuhur alladhi kataba Allahu alayhi. Katika hadithi ya Uthman ananukuu maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna Muislamu atakayetawadha udhi uliokamilika ambao amefaradhishiwa na Allah azza wa jalla, atawadhe udhu huo, fayusalli hadhihi salawati alkhams, akaswali hizi swala tano, illa kanat kafaratun lima bainaha, isipokuwa itakuwa ni kafara, sababu ya kusamehewa madhambi aliyoyafanya kati ya swala moja mpaka swala nyingine. Lakini pia tumeitaja mwanzoni hadithi ya Uthman ibn Affan alipotawadha wakati anawafundisha watu udhu wa Mtume, mwisho akaeleza maneno ya Mtume, man tawaddaa nahwa wudhui hadha thumma qama faraka'a rak'ataini la yuhaddithu fihi ma nafsa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wal hadithu rawahu Muslim. Atakayetawadha udhu huu kama aliyotawadha Mtume, alafu akaswali rakaa mbili, rakaa mbili ambazo ameziswali kwa khushu'u iliyokamilika, nafsi yake haijatoka nje ya swala yake, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na zipo hadithi nyingi za Mtume alayhi salatu wasalam zinazoeleza maana hii kuwa atakayeswali swala tano inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yaliyopo baina ya sala na sala. Nilimsikia mmoja katika Waislamu anasema, hapa hakuwa Muislamu, mmoja katika wale ambao si Waislamu, profesa fulani hivi maarufu sana, sitaki kumtaja jina lake, alikuwa anasema yeye ni Mkristo, anasema ajabu, sisi Wakristo tunaenda kanisani once a week, mara moja kwa wiki, Jumapili. Kwa hiyo anasema kati ya tauba na tauba kuna muda mrefu sana kwetu, bimaana wiki nzima wewe unaogelea tu kwenye madhambi mpaka Jumapili ndio siku ya tauba kwao, eh? Lakini sisi ile sio tauba, yale ni madhambi mengine, sababu wanakwenda tena kumshirikisha Allah azza wa jalla. Twende tu kwa kauli yao kwamba kati ya tauba na tauba ni wiki nzima, from Sunday to Sunday. Akasema lakini ajabu kwa Waislamu, kati ya tauba na tauba wana muda mfupi sana. Akimaanisha nini? Kati ya swala na swala ni muda mfupi. Anasema Muislamu asubuhi akiamka anaanza na swala, baada ya masaa kadhaa, saa 7 imefika, swala. Hajakaa vizuri kwenye kazi yake, swala. Hajatulia vizuri, swala. Hajapepesa, swala.
Wale watu wakawa wanacheka pale, lakini akawaambia, mnajua kwa nini? Ili asipewe muda mrefu wa kuendelea kubaki na madhambi yake. Na sisi tunahitajia zaidi msamaha wa Allah azza wa jalla kuliko tunavyohitajia kitu kingine chochote. Na haya aliyoyasema kwa upande wetu sisi ni ya kweli, kwa upande wao sio kweli. Na haya yanasadikishwa na haya maneno tuliyoyasoma ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume jamani, waliwe kusema zaidi ya hapo, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay, mnaonaje jamani lau mto unaotembea utakuwa unapita mbele ya nyumba ya mmoja wenu, akawa anaoga kwenye mto ule mara tano kwa siku, hal yabqa min daranihi shay, kuna chochote katika uchafu kitabaki kwenye mwili wake? Wakamwambia Mtume, hapana ya Rasulullah. Akasema alayhi salatu wassalam, fadhalika mathalu salawati alkhams au mithlu salawati alkhams yamhu Allahu bihinna alkhataya. Huu ni mfano wa swala tano. Kupitia swala tano Allah anatufutia madhambi. Sasa kuna Muislamu leo haswali, na kama haswali maana yake hatawadhi, anakosa msamaha wa huku, anakosa kadhalika msamaha wa huku. Au mnamjua mtu ambaye haswali lakini mashallah kwenye udhu yuko vizuri, kwamba akiamka anatawadha, akienda kulala anatawadha. Hawana hiyo habari, sababu huu udhu kwao ni udhu wa ziada, kama ule wa msingi wenyewe wa kuswalia hawana, wa ziada hawawezi kuwa nao. Hii ni kheri ya pili ambayo tumepewa bishara kwamba atakayefanya kheri hiyo inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Kheri ya tatu, muwafaqatu ta'mini al-imam au al-ma'mum afwan li ta'mini al-malaika. Ile amin sisi maamuma tunayoitikia kwenye swala ikiafikiana na amin ya malaika inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Mpaka sasa jamani, hatujaona kitu kizito hapa, ni maisha yetu ya kawaida tu haya. Ile amin ambayo maamuma tunaitikia baada ya imamu kusema wala dhallin, tukaitikia amin. Amina hiyo tunayoitikia ikiafikiana na malaika inakuwa ni sababu ya Allah kusamehe madhambi yetu. Ofa hii nyingine tumepewa na Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, idha amana al-imamu faaminu, imamu anapoitikia amin, nanyi itikieni amin. Bimaana uitikiaji wa imamu na maamuma uko sawa, hakuna anayetangulia. Idha amana al-imam faaminu. Ukiangalia hadithi hii kama vile imamu anatakiwa aanze kuitika alafu maamuma waitike. Hapana. Kwa nini hapana? Kwa sababu maneno mengine ya Mtume alayhi salatu wassalam yanaweka bayana zaidi. Idha qala al-imamu ghairi al-maghdubi alayhim wala dallin faqulu amin. Imamu anapomaliza akasoma hii aya mwisho katika suratul Fatiha, ghairi al-maghdubi alayhim wala dallin, nyinyi maamuma itikieni amin. Kwa hiyo wakati huo tumeelekezwa tuitikie amin, ndio wakati wa imamu pia kuitikia amin. Kwa hiyo amin ya imamu na maamuma zinakwenda pamoja kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wakati huo pia ndio wakati ambao malaika pia wanaitikia amin. Kwa hiyo akasema alayhi salatu wassalam, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika, hakika yoyote ambaye amina yake kwenye kuitikia ikaenda sawa na amin ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia kwenye amin tu. Mashallah. Ibn Shihab anasema wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu amin, na mtume alikuwa anaitikia na yeye amin. Japo kwenye kuitikia nako hapa kuna changamoto kidogo. Watu wana uitikiaji wa namna mbalimbali, na si kila kuitikia ni uitikiaji sahihi. Wapo wanaoitikia hivi, kwa mfano nitaje labda makundi mawili matatu ya waitikiaji wa amin. Imamu amesoma ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kundi la kwanza na ndiyo kubwa ili linaitikia amin, tena hasa siku ya Ijumaa, watu wengi msikitini. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, bado hujaitikia. Anaitikia amin, hajaitikia huyu. Kundi la kwanza hili. Nini maana ya amin?
Mpaka iwe si uitikiaji sahihi. Amin manake ni qasidin, tumekusudia. Wala amina, amin qasidin, na hii si maana sahihi iliyopo kwenye uitikiaji sahihi wa amin. Kwa hiyo inaleta maana tofauti kabisa. Kundi la pili ni wale ambao hawajulikani wameanza na herufi gani, japo inafanana na ha. Ghairi almaghdubi alaihim wala dallin, amin, amin. Ha, kama ha fulani hivi, amin. Hawa nao pia hawajaitikia. Ham, hamin, maana tunajiendea tu bila mwelekeo, ndio maana yake amin, kama vile wazururaji. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, ndio hamin hao. Kundi la tatu ni wale ambao wako karibu na sunna lakini wameivuka sunna na wao. Ghairi almaghdubi alaihim wala dallin, amin, amin, eh? Amin, amin pia hujaitikia amin, hujaitikia. Ukiitikia amin, amin, hivyo amin, amin, maana yake nini jamani? Mwaminifu, ndiyo maana ya amin. Amin, as-sadiqu al-amin, amin. Kwa hiyo uitikiaji sahihi ni upi? Ni huu aliokuwa anaitikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Unavuta herufi ya kwanza bila ya kuweka shadda kwenye mimu. Amin, amin, sio am, wala sio amin, ani amin, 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 wala haitoi jasho. Hebu tuitikie ghairi almaghdubi alaihim wala dallin. Amin. Safi sana. Amin maana yake Allahumma stajib, ewe Allah pokea dua hii. Ndiyo maana sahihi na ndiyo uitikiaji sahihi. Kwa hiyo amin hii unayoitikia ikiafikiana na malaika ambao pia muda huo wanaitikia, itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha qala ahadukum amin wal malaikatu fi samai amin fawafaqat ihdahuma al-ukhra ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, rawahu Muslim. Mmoja wenu akiitikia amin na malaika juu huko akaitikia amin, zikafikiana muda wa kuitikiwa, huyu mtu atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hadithi nyingine pia ya Abu Huraira, idha qala alqari'u ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin faqala man khalfahu amin fawafaqa qawluhu qawla ahli as-samai ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Msomaji ambaye ni imamu anaposoma ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin, wa nyuma yake wakaitikia amin, uitikiaji wao ukaafikiana na uitikiaji wa malaika wakazi wa mbinguni, huyo binadamu atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Nimalizie na hadithi ya mwisho kwenye mlango huu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, innamal imamu junna fa idha salla qa'idan fasallu qu'uda. Imamu jamani ni kinga. Imamu anaposwali kwa kukaa, swalini kwa kukaa. Taban hii ni fiqh nyingine inahitajia maelezo ya ziada. Wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana lakal hamd. Na imamu anapoinuka kutoka kwenye rukuu akasema samia Allahu liman hamida, nyinyi semeni rabbana lakal hamdu. Fa idha wafaqa qawlu ahli al-ardi qawla ahli as-samaa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwani kauli ya watu ardhini kwenye sala ikusudiwa amin inapoafikiana na kauli ya wakazi wa mbinguni malaika, inakuwa ni sababu ya binadamu kusamehewa madhambi yake. Maana yake nini? Kwanza tunaelekezwa amin tuitikie kwa sauti. Sisi maamuma sauti yetu isikike sawa na imamu. Ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, amin kwanza. Lakini pili, uitikiaji wetu wa amin uwe ni uitikiaji sahihi, na tumeeleza takriban aina nne na ipi sahihi kati ya hizo nne. Jambo la nne katika yale ambayo ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu, almashyu ila almasajid, ni kutembea kuelekea msikitini.
Umetoka nyumbani kwako, umetoka ofisini kwako, unaelekea msikitini. Hiki kipindi cha kuelekea msikitini ni kipindi ambacho pia unasamehewa madhambi yako. Tumeitaja hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam alipotaja mambo matatu ambayo ni sababu ya kusamehewa madhambi na kuinuliwa daraja. Jambo la kwanza tutakasema isbaghul wudhui ala almakarih. Jambo la pili wa kathratul khuta ila almasajid, na wingi wa hatua unazotembea kwenda msikitini. Haina maana lazima kwako na msikitini pawe mbali, hapana, lakini kila muda wa swala unapofika kule uliko unatoka unaelekea msikitini, ni hatua nyingi hizo, sababu alfajiri utaenda, dhuhuri utaenda, alasiri utaenda, maghribi utaenda, isha utaenda. Kathratul khuta ila almasajid ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Imekuja katika hadithi sahihi, mfano wa hadithi hii inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, atani allailata atin min rabbi, usiku wa leo nimejiwa na mjumbe kutoka kwa Allah azza wa jalla, akanambia ya Muhammad, atadri fima yakhtasimu almalau al'a, unajua malaika wanagombania kitu gani? Bwana Mtume akasema naam, fil kafarat wad darajat, katika vitu ambavyo malaika wanavigombania waviandike ni yale mambo ya kusamehewa madhambi na yanayopandishiwa mtu daraja, wa naqlul aqdami liljamaat. Lakini pia katika vitu vinavyogombaniwa na malaika waviandike ni wingi wa kutembea mtu kuelekea msikitini, wa isbaghul wudhui fil makarihi wa intidharu salati ba'da salah. Ni katika mambo ambayo yanagombaniwa na malaika yaandikwe haya. Akasema alayhi salatu wassalam, waman hafadha alayhinna asha bikhairin wa mata bikhairin wa kana min dhunubihi kayaumi waladathu ummuhu, atakayevichunga hivi vitu ataishi maisha mazuri, atakufa kifo kizuri na atasamehewa madhambi yake, awe kama vile ndio amezaliwa na mama yake. Kathratul khuta ila almasajid. Baadhi ya wanazuoni wameeleza ili upate hizi fadhila za kusamehewa wakati unaelekea msikitini, sawa sawa, iwe ni kwa kipando au kwa miguu. Wakasema baadhi ya wanazuoni katika masharti, kwa sababu hadithi nyingi zimekuja hivyo, antatatahara min baitika, uchukue udhu kutoka nyumbani kwako au kule unakotoka kuelekea msikitini. Na zimekuja baadhi ya hadithi wazi, man tatahara fi baitihi, yule atakayejitahirisha nyumbani kwake. Ndio ukamilifu wa sunna jamani. Unachukua udhu huko unakotokea, kama kuna namna ya kuchukua udhu, alafu unatembea unakuja msikitini ukiwa una udhu wako. Baadhi ya wanazuoni wanasema hiyo ndiyo sababu kubwa ya kupata hizo fadhila, lakini wengine wakasema kama unakotoka haikuwezekana kuchukua udhu, tembea utapata hizo fadhila na udhu utakuja kuchukua msikitini au popote ambapo utapata wepesi wa kuchukua udhu. Wakati tunatoka tunakotoka nyumbani au popote kuja msikitini, huwa tunasoma dua gani hapa katikati? Naam. Ukishatoka, wakati unatoka nyumbani kuna dua unasoma, si ndio? Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Kama utaamua kwenda zaidi, ushamaliza hii. Nini kinachofuata? Ile dua ya kutembea kutoka unakotoka kwenda msikitini, sio ya kutoka nyumbani. Duaul mashi ila almasjidi, dua ya kutembea kwenda msikitini. Mashaallah, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi sam'i nura wa fi basari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa an yamini nura wa an shimali nura. Kwa riwaya tofauti tofauti, Allahumma a'dhim li nura au Allahumma a'tini nura. Muhimu sana jamani, hiyo dua tuisome. Allah tupe nuru katika macho yetu, Allah tupe nuru katika masikio yetu, wakadha. Dua nzuri. Kwa hiyo zaidi ya kuwa unatembea kutafuta hizi fadhila, lakini pia katika fadhila nyingine zilizopo ni kumwomba Allah azza wa jalla hadha dua. Na katika nyakati ambazo dua inajibiwa baina al-adhanain, dua inayoombwa baina ya adhana mbili, yani kati ya adhana na iqama. Na wengi wetu huja msikitini baada al-adhan, sawa wala la?
Kwa hiyo muda huo pia ni muda nyeti wa kujibiwa dua. Usisahau kadhalika kuomba dua hii ambayo imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la ngapi hilo jamani? La ngapi? Tushapoteza namba. La nne. Kwa hiyo tunaenda la tano. Mashallah, uko vizuri imamu. Tunakwenda la tano. Watu wanakuona kama vile wasinzia, kumbe unafuatilia ba. Barakallahu fik. Jambo la tano, siyamu Ramadhan wa qiyamu Lailatul Qadr. Hadithi tunazijua, kufunga mwezi wa Ramadhan na kile kisimamo cha mwezi wa Ramadhan, ikiwa ni pamoja na kisimamo cha Lailatul Qadr. Man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama Lailatal Qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hili halihitajiwi maelezo mengi kwa sababu tushazoea, tunayasikia sana mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo kufunga Ramadhan ni sababu ya kusamehewa madhambi. Kisimamo cha Ramadhan, Ramadhani nzima ile, kisimamo cha usiku wa Ramadhan ni sababu ya kusamehewa madhambi. Kisimamo cha usiku wa cheo Lailatul Qadr pia ni sababu ya kusamehewa madhambi. Jambo la sita, siyamu Ashura, ni kufunga funga ya Ashura. Ashura ni siku ya 10 katika mwezi wa Al-Muharram, mwezi uliopita. Huu ni mwezi wa Safar ambao ni mwezi wa pili, lakini Waswahili wakauita mfungo tano. Sijui Waswahili walianzia wapi maskini. Wanaanza baada ya Ramadhani eh? Mwezi wa Ramadhani Uswahilini ndio mwezi wa 12 kwa kalenda ya Uswahilini. Hii ni kalenda ya tatu sasa. Lakini sahihi mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ngapi jamani? Mwezi wa 9, naam. Shawwal mwezi wa 10, Dhulqa'da au Dhulqa'da mwezi wa 11, Dhulhijja mwezi wa 12. Lakini sisi tumegeuza. Shawwal ndo mfungo mosi, Dhulqa'da au Dhulqa'da mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, Muharram mfungo nne, Safar mfungo tano. Sijui mfungo wanakusudia nini, lakini nahisi maana yake itakuwa ni mwezi. Al-Muharram ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Hijria. Sasa siku ya 9, siku ya 10 inaitwa siku ya Ashura, ni sunna kufunga siku hiyo. Bali inaelezwa katika tarehe ya funga, kabla ya kufaradhishwa kwa funga ya Ramadhan ilikuwa ni fardhi kufunga Ashura. Baada ya kufaradhishwa Ramadhan, Ashura ikateremka kutoka kwenye fardhi ikaja kwenye sunna, na inabaki hivyo ila yaumil qiyama. Mtume amefunga Ashura wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha Waislamu wafunge Ashura. Katika yale yaliyokuja kama fadhila kwa atakayefunga siku hiyo ambayo ni siku ya Ashura ni kusamehewa madhambi ya mwaka mzima. Amesema alayhi salatu wassalam, siyam yawm Ashura au siyam Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla. Kufunga siku moja tu ya Ashura, Bwana Mtume anasema nataraji kwa Allah azza wa jalla anisamehe madhambi ya mwaka mzima, kufunga siku moja ambayo ni siku ya Ashura. Hapana, Mtume alifunga siku ya Ashura, al-yawm al-ashir min al-Muharram. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, tunajua una pupa ya kukhalifiana na al-Yahud, wao pia wanafunga hii siku. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, nikibaki mpaka mwakani nikaidiriki hiyo Ashura mwakani nitafunga 9. Wanasema washereheshaji wa hadithi, la asumanna tasi'a ma al-ashir, Mtume alikusudia nitafunga 9 pamoja na 10. Kwa nini? Mukhalafatan lilyahud, kwa ajili ya kukhalifiana tu na Mayahudi ambao na wao pia walikuwa wanafunga yauma Ashura. Kwa hiyo wanasema wanazuoni, al-afdal, namna iliyo bora katika kufunga Ashura, antasuma at-tasi'a wal ashir, ufunge 9 na 10, bimaana Tasua na Ashura. Lakini kwa yule atakayefunga 10 peke yake, laisa fi dhalika bas, kwa sababu hata Mtume alifunga 10 peke yake. Imeshapita hiyo Ashura kwa mwaka huu, lakini fadhila zake zipo kwa yule ambaye ataidiriki, ni bora afunge. Wa min babi alfaida, Mtume alayhi salatu wasalam ameeleza afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram, funga iliyo bora baada ya Ramadhan ni funga inayofungwa katika mwezi wa Almuharram, mwezi mzima wa Almuharram. Adhana, mashallah, mwezi mzima wa Almuharram, funga ya sunna utakayofunga mwezi wa Muharram ni bora kuliko mwezi mwingine wowote. Sasa linakuja swali, kwa nini Mtume alifunga zaidi katika mwezi wa Shaaban funga ya sunna kuliko mwezi wa Almuharram? Sababu ukizifuatilia hadithi unakuta Mtume alayhi salatu wasalam mwezi wa Shaaban alikuwa anafunga zaidi sunna kuliko mwezi wa Muharram kwenye vitendo vyake, lakini kwenye maneno yake anasema funga ya mwezi wa Almuharram ndiyo bora zaidi katika funga za sunna baada ya funga ya mwezi wa Ramadhan. Kwa nini maneno yake yanaelekeza hivi, lakini matendo yake yalikuwa kama vile anakwenda tofauti na maneno yake? Jawabu la kielimu likoje hapa? Nafikiri katika yale ambayo tutasaidiana mwisho wa darsa kama tutaipata hiyo fursa. Naam, tusikilize adhana alafu tutaendelea insha Allah. La saba ile. Tayib, la saba, siyamu yaumi Arafa. Baada ya kumaliza Ashura, katika ibada ambazo ni sababu ya kufutiwa madhambi ni kufunga siku ya Arafa, wa huwa tasiu min shahri Dhilhijja, nayo ni siku ya tisa katika mwezi wa Dhulhijja, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, siyamu yaumi Arafa, kufunga siku moja tu ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da, nataraji kwa Allah azza wa jalla anisamehe madhambi ya mwaka kabla na mwaka baada. Bimaana unapofunga siku ya Arafa unasamehewa madhambi ya miaka miwili. Kuna masala dakika jiddan, wanazuoni wanahoji ili watoe faida. Kwa nini kwenye Ashura ambayo pia inapendeza kufunga siku mbili, lakini msamaha ni wa mwaka mmoja, ile hali funga ya mwezi wa Al-Muharram ndiyo funga bora baada ya mwezi wa Ramadhani, na siku ya Arafa ambayo ni siku hii moja, lakini unasamehewa miaka miwili. Ashura ambayo unaweza kufunga Tasuana Ashura unasamehewa mwaka mmoja, Arafa unasamehewa miaka miwili. Kwa nini Arafa miaka miwili, Ashura mwaka mmoja? Mwenye jawabu atusaidie kama hili swali litakuwa la msingi, lakini haya tutakuja kujibu pale mtakapouliza. Sasa hivi nimeuliza kwenu, mkiniuliza mimi nitakuja kuwajibu. Katika amali ambazo pia ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu, nimalizie kwa haraka haraka, almaradu wattaab. Na hapa ndipo ninapomalizia. Almaradu wattaab ni muislamu kuumwa na kuchoka hata kwa kazi anazozifanya tu katika hali ya kawaida. Kule kuchoka kwako kwenye kazi yako ya halali na kuumwa pia ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Mashaallah, amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi inayosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri pamoja na Abu Huraira radhiyallahu anhuma, wanasema wawili hawa, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta shauka yushakuha illa kafara Allahu biha min khataya, rawahu al-Bukhari. Muislam hatasibiwa na machovu, amechoka kufanya jambo fulani, au maradhi, mawazo, huzuni, adha, isipokuwa Allah azza wa jalla atamsamehe madhambi yake, mpaka ule mwiba unaomkita Muislamu akiwa anatembea tu amekanyaga sehemu akakitwa akadungwa na mwiba, Mtume alayhi salatu wasallam anasema Allah atamsamehe madhambi. Kwa nini? Kwa sababu jamani, kuumwa ni musiba, kuchoka nako pia ni musiba, kuwa na huzuni ni musiba, kuwa na msongo wa mawazo ni msiba. Kwa mujibu wa qadari Allah azza wa jalla, Muislamu akiaridhia haya na akiyavumilia, inakuwa ni sababu ya Allah azza wa jalla kumsamehe madhambi yake. Ni madhambi gani anayosamehewa? Nimalizie na hiki kipengele. Kwenye yote haya niliyoeleza, unasamehewa madhambi, unasamehewa madhambi, tumetaja baadhi ya amali. Ni madhambi gani haswa unayosamehewa? Wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wameagawa madhambi sehemu mbili kuu, kabair na saghair, madhambi makubwa na madhambi madogo. Wakakhtalifiana katika kueleza dhambi kubwa ni ipi. Wengine wakasema kila dhambi yenye had, kila dhambi ambayo Allah ameeleza kuwa utaadhibiwa, au kila dhambi iliyokemewa. Almuhim, dhambi kubwa ni ile dhambi iliyotajwa katika Qur'ani au hadithi kuonyesha ukubwa wa ubaya wake, na chini yake inaitwa dhambi ndogo. Wameafikiana au wameeleza mgawanyo wa namna hii. Sasa wanasema hizi hadithi tulizoelezana kwamba ukifanya hivi unasamehewa madhambi yaliyotangulia, jumhur ya wanazuoni wanasema almuradu bidhalika saghairu dhunub, madhambi yanayokusudiwa kwenye hii misamaha ni madhambi madogo. Amma alkabair fatahtaju ila taubatin mustaqilla, ama madhambi makubwa yanahitajia tauba iliyojitegemea. Hii ndiyo kauli ya jumhuri ya wanazuoni. Taban ipo kauli nyingine tofauti, lakini hii ndiyo kauli ya jumhuri ya wanazuoni, Allah awarahamu. Kuna swali hapa linajirudia, naomba nihitimishe na kipengele hicho. Kuna mtu aliwahi kuuliza kama yanayosamehewa ni madhambi madogo, haya madhambi yatakuwa hayaishi? Kwa maana ukifunga Ashura unasamehewa madhambi ya mwaka, ukafunga Arafa unasamehewa madhambi ya miaka miwili. Upi na upi, wakati kuna mwaka ushasamehewa huko kwenye Ashura? Hayo madhambi unayosamehewa yatakuwa hayaishi. Taban madhambi tunayo, lakini tujalie hayo madogo, kuna kitu ulishafanya ukasamehewa, lakini kuna kingine tena umefanya ambacho unaambiwa pia katika fadhila zake ni kusamehewa. Wanasema wanazuoni, kama kweli kuna ibada umeifanya ukaambiwa katika fadhila zake ni kusamehewa hayo madhambi madogo, lakini ikawa hakuna madhambi madogo ya kusamehewa, hakuna. Kwa mfano labda una makubwa yanayohitajia tauba, haina maana kwamba hizi fadhila zinapotea, bali wameeleza baadhi ya wanazuoni akiwemo al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, ikiwa hivyo ndivyo, yamkini huu msamaha ukaenda kwenye madhambi makubwa ukapunguza ule uzito kwenye yale madhambi. Ukijalia kama madogo hamna, na umefanya hizi khairi ambazo fadhila zake ni kusamehewa madhambi, basi hizo fadhila za kusamehewa madhambi zitakwenda kwenye madhambi makubwa na utapunguziwa baadhi ya uzito kwenye madhambi makubwa, sio kuyafuta kabisa, kupunguziwa uzito kwenye madhambi makubwa. Na taban dhambi kubwa, kadiri unavyofanya tauba kwa Allah azza wa jalla, inakuwa ni sababu ya kupunguza ule uzito na hatimaye kumalizika kabisa. Wengine wakasema kama itakuwa hakuna dhambi ndogo, basi ile fadhila itabaki kuwa iko pending, inaning'inia. Ikipatikana dhambi ndogo itakwenda kuisafisha na kuitahirisha. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira. Maswali yanaruhusiwa? Bismillah, muda wetu wa maswali jamani. Nafikiri salatul isha itakuwa inaswaliwa saa 2 kamili, si ndio? Na tubaki kamili hivyo hivyo, tuna dakika kama 3 tu. Maswali mafupi, majibu mafupi zaidi.
Swali kidogo.
Naam.
Nataka kufafanulie pale kipengele cha ile amin pale. Tuweke sawa vizuri sasa. Sasa pale ilikuwa darasa, nafikiri sasa hivi katika kujibu swali Itapata tu vizuri kabisa na
Wataka urekodi sasa.